Habari, kwa jina naitwa Mwalimu Diana Morris kutoka katika taasisi ya Edukea. Leo mtakuwa nami katika somo la Kiswahili na tutaangalia mada isemayo umiliki katika lugha. Kwa kwanza na utangulizi, katika sura hii utasoma habari kuhusu kijiji chao. Pia utajifunza kuhusu maneno yanayoonyesha umiliki na utaweza kuyatumia maneno haya katika mawasiliano. Soma habari ifuatayo kisha utajibu maswali yatakayofuata. Habari yetu inahusu kijiji chao. Dungo ni mwanafunzi wa darasa la sita katika shule ya msingi Kidosa. Anaishi katika kijiji kiitwacho Umiliki. Kijiji chao kimepiga hatua katika maendeleo kutokana na kumiliki huduma mbalimbali za kijamii. Mwenyekiti wao huhamasisha katika shughuli za maendeleo kama vile kilimo, ufugaji na huduma za kijamii. Kwa hiyo wanakijiji wake hujishughulisha na shughuli mbalimbali. Kwa upande wa kilimo, mwenyekiti wao amewahamasisha kupata mazao ya chakula na biashara. Mazao yao yamestawi sana. Wamewasisitiza kila mwanakijiji kuhakikisha anapanda mazao yake kwa ajili ya chakula ili isiwepo kaya itakayokumbwa na njaa. Pia aliwahimiza kufuga mifugo mbalimbali, mifugo kama vile kuku, bata, mbuzi na ng'ombe. Mifugo yao ilizaliana na kuongezeka sana. Kwa hiyo wanakijiji walipata manufaa kutokana na kuuza mazao na mifugo yao na kujipatia chakula. Vile vile kijiji chao kilimiliki shule ya msingi na sekondari. Wanakijiji wa kijiji hicho walishirikiana kwa pamoja katika ujenzi wa shule zao. Dungo ni mmoja wa wanafunzi wanaosoma katika shule ya msingi ya kijiji chao. Shule zao huwapa fursa watoto wengi kupata elimu. Hivyo wengi wao wanajua kusoma na kuandika. Pia wengine wanapata nafasi ya kuendelea mbele katika elimu. Kwa hiyo elimu hiyo huwasaidia kutoa mchango wa mawazo kwa ajili ya maendeleo ya kijiji chao. Siku moja Dungo alikutana na rafiki yake aliyeishi kijiji cha jirani. Katika maongezi yao, Dungo alimwambia rafiki, siku moja waombe ruhusa wazazi wako uje katika kijiji chetu uone tofauti iliyopo kati ya kijiji chetu na kijiji chenu. Kijiji chetu kinamiliki vitu mbalimbali kwa manufaa ya wanakijiji wote. Hivyo uje ujionee mwenyewe kwa macho na si kusimuliwa. Pia alieleza kuwa kijiji chao kinamiliki zahanati. Zahanati yao inatoa huduma kwa wagonjwa wanaokuja kutibiwa na kuondoka bila kulazwa. Wagonjwa wanapotakiwa kulazwa hupelekwa katika hospitali ya wilaya iliyoko mbali na kijiji chao. Siku moja mganga mkuu wa zahanati alishauri uongozi wa kijiji kujenga wodi mbili. Alishauri ijengwe wodi ya watoto, wodi ya akina mama na wodi ya akina mama. Alishauri kuwa nje ya wodi ya watoto kuwe na sehemu ya kupimia watoto na kuwapatia chanjo mbalimbali, yani clinic. Pia alieleza kuwa katika wodi ya akina mama pawe na mahali pa kupima wajawazito ili kupata vipimo. Aidha, wazazi wenye watoto wadogo na akina mama wajawazito, hii ilitokana na huduma ya clinic kupatikana mbali. Viongozi wa kijiji waliunga mkono wazo lake, waliwahamasisha wanakijiji kuchangia ujenzi wa wodi ya watoto na wodi ya akina mama. Wanakijiji walitoa michango yao kwa moyo. Pia walitolea nguvu zao pale walipohitajika kufanya hivyo. Tuangalia katika mchoro tupate kwamba namna gani wanakijiji walijitoa nguvu zao ili kuweza kufanikisha zoezi la kuweza kujenga wodi ya watoto pamoja na wodi ya akina mama. Walipomaliza kujenga ukuta, walitengeneza paa, hatimaye kliniki na wodi hizo ziliezekwa mara moja.
Wanakijiji walimshukuru mganga mkuu kwa kutoa wazo la ujenzi wa wodi ya watoto na akina mama. Kwa sasa kijiji chao kina wodi na kliniki ya kisasa ya watoto na akina mama wajawazito. Wanakijiji wameondokana na kero ya kupata matibabu nje ya kijiji chao, hasa akina mama na watoto pale wanapotakiwa kulazwa ama kweli penye wengi hapaharibiki jambo. Na baada ya hapo tutaangalia zoezi letu hapa kwa ufupi, ambapo tutakuwa tukamilishia somo letu kwa siku ya leo. Swali la kwanza ni swali la ufahamu. Wananchi wa kijiji hujishughulisha na nini? Swali la pili, Dungo anaishi kijiji gani? Swali la tatu, wanakijiji walipata faida gani kutokana na kilimo? Swali la nne, methali penye wengi hapaharibiki jambo ina maana gani katika habari uliyosoma? Swali la tano, umejifunza nini kutokana na habari uliyosoma? Na baada ya hapo tuangalie zoezi la pili ambalo zoezi la msamiati. Unatakiwa kutunga sentensi kwa kutumia maneno yafuatayo. Neno la kwanza ni miliki, la pili hamasisha, la tatu ni stawi, la nne ni mchango na la tano ni zahanati. Baada ya kuangalia mazoezi yetu mawili, ndio tunafikia mwisho wa kipindi chetu. Asanteni.